Klabu ya Simba, klabu ya mpira, tuende tukapambane, tuende tukacheze nao. Kama watatufunga tufunge kwa uwezo, tutaangalia mapungufu yetu yako wapi, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Mashindano yaishi, bandika bandua, ikitoka hii inakuja ingine. Twendeni uwanjani. Kama kuna watu waoga, kaeni kimya. Sababu ya Simba kusema atagombea mchezo, sababu ya Simba ilikuwa ni kuzuiliwa na meneja wa uwanja Kalas, na tukasema msimamo wetu, meneja ya uwanja hatutacheza mpaka aondolewe. Meneja kaondolewa. Haya, mnakukimbilia uko wapi? Kama Yanga mko humu mnataka kutuchanganya changanya bana. Nasema kwa mara ya mwisho, mwenye kuleta mjadala huu wa kugoma goma na mlefti humu. Miyanga iko mingi tu. Fueje ulivyo, hebu acha upumbavu wako. Wewe huyo Mguto ni Simba mwenzako toka unamng'ang'ania. Huyo Mguto aliyoyafanyia Simba mabaya wewe unayajua? Ama huyo Almas Kasongo huyo ni Simba mwenzako toka unamng'ang'ania. Au na wewe Yanga ndio mnakaa kwenye grupu na kuvisha vicha siri zetu humu. Almas Kasongo ni Yanga wa kutupwa. Huyo Mguto ni Yanga wa kutupwa. Wewe unamng'ang'ania mjomba wako huyo, mababa yako huyo. Kama Yanga walitaka aondoke, wacha aondoke na kwa Yanga wenzao. Sisi wa kwetu ni Karia, wa kwetu sisi hapo ni Kidao, hao ndio Simba wenzetu. Tuna wajibu wa kuwalinda tukiamua kuwalinda, kama tutataka na kama tutaona wana maslahi na Simba. Huyo Almas Kasongo amekaa toka asubuhi huko na Almas Kasongo huko na Mguto, na ukiendelea nitakutoa. Huyo ni Yanga na Yanga wenzao wamemkataa, potelea mbali, wacha aondoke Yanga.